Naomba mufike kwenye kiwanja hichi.
Niwashukuru sana kwa kujitokeza, na sasa mimi na wenzangu tuko tayari kuwasikiliza nyinyi. Changamoto zenu ni zipi? Ukipata nafasi ya kunyanyuka, tuambie jina lako, shehia unayotoka, na kama sio siri tupatie namba yako ya simu. Kama ni siri, tutamleta mtu aje achukue kimya kimya, maana pengine wengine namba zenu siri zisijulikane. Basi baada ya utangulizi huo, na kwa kuwa sheha mwenyeji ameshafungua kikao, na mimi niko tayari sasa kusikiliza changamoto zenu.
Nazungumzia mambo ambayo yanafanyika ndani ya shehia zetu, hasa nitazungumza shehia ya Mangapwani. Shehia ya Mangapwani kuna mwekezaji ana hoteli yuko hapo Kidimbwi, sijui kama yuko kihalali au hayuko kihalali. Hiyo sisi hatuwezi kujua, tunaweza kujua leo au baada ya muda ikashuka kwetu kwa wananchi wa Mangapwani na shehia ya Bumbwini, shehia jirani, tukashushiwa kwamba huyu mtu yuko kihalali. Mambo ambayo yanafanyika katika mgahawa huo, kwa kweli kwa sisi watu wa huku hatuko tayari nayo, na tuko tayari kwa lolote ili mwekezaji yule aondoke mara moja. Jamani, hii kidimbwi mimi mwenzenu nimewahi kuiona Dar es Salaam, ambayo iko siku na niliyaona yale mambo ambayo yalikuwa yamefanyika, nikauliza, ndio nikaambiwa kidimbwi. Kwa kweli niliporudi hapa nilizungumza, jamani, Mangapwani, Bumbwini, Fujoni hatuwezi tukapona kwa kidimbwi, maana niliambiwa kwamba hili ni tawi, kule ndio makao makuu, hili ni tawi, na kuna matukio ambayo Mangapwani tayari yashatendeka kutokana na hapo kidimbwi. Kwa hivyo mheshimiwa, hili tunaikataa ufumbuzi, na watu wa Mangapwani, Bumbwini, Fujoni hatulitaki, aondoke mara moja.
Eneo la tatu lilitajwa kuna baa ambayo imepewa umaarufu wa jina la baa fulani, si nani, kituo fulani cha mziki kule bara. Sitaki kutaja kwa sababu nitakuwa naharibu jina la watu, maana na hakika huyu sio la kwangu. Baa hiyo, kwanza niwaambie wananchi, serikali haijatoa kibali cha kuweko baa mahali hapo. Tunaelewana? Serikali imesajili mradi ambao umepewa jina la Nice One Beach Resort. Mradi huo umepewa kibali kwa maana ya leseni ya mgahawa, kwa maana ya mkahawa wa kula chakula, na leseni hiyo ilitolewa mara ya mwisho mwaka 2022. Kinachotokea sasa kwamba eneo hilo linapiga mziki, linauza ulevi, linauza unga na kadhalika, yote ni kinyume cha sheria. Kwa msingi huo, naomba nitangaze hadharani leo kwamba baa hiyo ambayo kwa usajili tulionao inaitwa Nice One Beach Resort ninaifunga rasmi. Kamanda wangu wa jeshi la polisi ana dharura anakuja, lakini kupitia matamko yangu haya namuagiza akafunge kila kilichoko huko na nione amani inatawala kwenye eneo la Mangapwani. Kwa hiyo katika hili, ndugu wananchi, tuwe na amani. Serikali yenu iko makini, iko macho na itaendelea kuhakikisha kwamba kila linalowakwaza linaondoka na hatimaye watu wanaishi kwa amani.